Allah subhanahu wa ta'ala mwenye ametujalia akatupatia neema, akatupatia uwezo wa kuzungumza, akatupatia nguvu ya kufanya kila kile tunataka. Yote neema ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Vile nimeambiwa sio siku yangu ya kuzungumza, ila mashehe zangu nashukuru sana kwa mafundisho yenu, kwa sababu mimi naweza sema kwamba alhamdulillah, sasa hivi mimi ni mkaaji wa Mageta, lakini nashangaa sana baada ya kufika Mageta, kuna marafiki zangu wanajiita Wakristo, lakini baada ya kujiita Wakristo, wallahi nashangaa tena wao kwa wao wanapingana. Sasa nashangaa, Ukristo ni dini? Ukristo ni biashara? Ukristo ni nini? Lakini nashukuru mashehe wangu kwa mafundisho, mwenye masikio atasikia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema Qur'ani, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amebada kuumba wanadamu na akaumba kila kitu na akaweka njia mbili, njia nzuri na njia mbaya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, ya kwamba yeyote mwenye Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza kwa njia ya haki, hakuna awezaye kumpoteza, na yule mwenye amehafilika na akapotea, hakuna awezaye kumwongoza isipokuwa ni Allah peke yake. Kwa hivyo ndugu zangu, nawakaribisha sana. Kwa majina mimi Shaban Umar, Imam Mageta. Kwa hayo machache, karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.